Marhaba. Takbir.
Allahu Akbar.
Ustaz.
Takbir.
Allahu Allah.
Takbir. Allah.
Bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd.
Sasa waziri, hii ndio maktaba yako ulikuja mwanzo kuiangalia
Kuja naona kuna mabadiliko makubwa sasa.
na ukatupatia maoni yako. Sasa tutakuomba bwana, kama waziri wa elimu, nataka TV hawa watoto bwana, wakija angalau kuna TV.
Ndio.
Kwa hivyo hilo ni ombi twakuomba, ukiiba, ukiua, ukinyang'anya, tunataka TV tu.
Ndio.
Najua kwa county TV ni kitu kidogo,
Okay, of how many inches? Niambie mapema.
ukileta ya 54 inches yatosha, between 50 to 60 inches yatosha.
Inshallah, it's fine.
Wanafunzi, takbir! Waziri amewaahidi mkija hapa maktaba mtakuja na TV ya vibonzo, tuelewana? Alafu na mimi nawaahidi nitawekea kompyuta mbili, mkija mutezete mutezeteze, sawa sawa.
Mashallah.
Tena TV ile kubwa ile ya karibu 60 inches, eh?
Nakuja hapo ofisini, nakuja hapo.
Wajiona kama uko kweli kweli, eh? Ah, naam waziri.
Hai, mimi kwanza natoa shukrani na hamjaniambia huu mfadhili wa library kama hii ni nani?
Mfadhili ni dada Sauda. Njoo bwana.
Manake pale uliniambia kuna madam ndiye amefanya hii donation.
Madam Sauda wataka kuonekana hapa na waziri. Karibu.
Madam Sauda, vipi hali yako?
Njoo hapa.
Inshallah uko salama. Naona watoto wetu kwanza wanang'ara hapa na mheshimu mzee wangu Babu Ali. Kwanza poleni, nimechelewa mimi kuja kwa sababu governor alikuwa na wageni na mimi ndiye nilikuwa kama ni host katika wageni kama wale. Lakini nataka kusema kwa nini sisi tuwe na hizi library. Watoto msikilize. Coast region at large, let me say like this, the culture of reading is not there. Nikisema kwa Kiswahili ni kwamba sisi hasa watu wetu walioko maeneo ya pwani, hii culture au thakafa ya watu kila wakati kusoma ni kama imeanza kupotea. Utapata wale professional wengi wametoka sisi kwetu Coast, na tukipigwa mfano tu wa karibu ni Profesa Ali Mazrui. Tuna kipaji ambacho kwamba ni cha kipekee, lakini hii culture imepotea. Sisi tukiwa na library kama hizi ni kuinsist hao watoto wetu kila wakati watapata wakati wa wao kuja kusoma. Mombasa County, kila mmoja anafahamu governor anafanya kadri ya uwezo wake ku uplift standard ya result ambazo kwamba sisi tuko nazo Mombasa County. Na katika kuimprove result sisi ni kuimprove culture ya kufanya nini? Ya wanafunzi kila wakati wawe ni wenye kusoma. Tukushukuru sana Mama Salma, sio?
Mama Sauda.
Mama Sauda, twakushukuru sana na hakika watoto wetu watakuwa ni wenye kusaidika na vitabu kama hivi na mashule yetu. Sijui hii ni Mombasa Primary, manake namuona Madam Salma hapa Mbaraki, at least na Serani. Mimi kama waziri nitakuwa na insist wanafunzi wetu pia siku moja moja au upande wa ECD waweze kuja hapa na waenjoy library kama hii. Twaupongeza mradi kama huu na juhudi kama hii Bwana Kitito, mimi naipongeza na ninawajua watoto wetu inshallah kila wakati watazoeshwa kusoma vitabu badala ya kushika simu tu majumbani na kushika ile remote. Au mnasemaje watoto? Mimi kama waziri nimeombwa hapa nitoe TV ya 54 inch, sio? Bwana Kitito, mimi ahadi nishawapatia,
Takbir.
wala sina haja ya kumweleza governor. Mimi mwenyewe inshallah nitatahamal masulia na nitawapatia TV kama hiyo.
Takbiri tena.
Inshallah nyote mtafurahika. Kwa jina nafikiri mkienda kule mtaani mkiniuliza, labda wazee wameanza kunijua jua, ilikuwa sijulikani jina. Mimi naitwa Dr. Mbwarali, Ndiye waziri wa education Mombasa County. Nyinyi watoto nitawauliza swali moja, mkinijibu ili swali, atakayejibu sawa, basi nitampatia zawadi ya shilingi 1000 atakayejibu hili swali, sawa? Mimi nimesema ni waziri wa nini? Waziri wa elimu, sio? Nataka munitajie waziri anayehusika na mambo ya michezo, maanake huyo maarufu sana. Ikiwa hamumjui huyo, basi nyinyi hamwijui Mombasa County. Waziri mmoja anayehusika na mambo ya michezo, waziri wa sports ni nani? Majina ni magumu. Hana mbeni waziri wa water. Siku zote mimi nakunywa maji, yale maji ukitoka kwa mfereji kuna mtu anashughulika yatoki. Nani waziri wa michezo? Basi ni homework nimewapatia. Sisi Mombasa County na mawaziri wangapi? Pia hawajaamua. Wangapi? Basi pia ni homework nitawapatia, sawa? Muende mkafundishwe history, mkafundishwe geography, mkafundishwe somo gani, muulizie mambo ya history ya Mombasa. Mombasa sisi tuna mawaziri wangapi? 10. Sawa sawa? Mimi ikiwa ni mmoja wao wa mawaziri wa education. Sawa sawa? Haya, nawatakieni kila la kheri na tunapiga takbiri ya nguvu ikipigwa naye Babu Ali.
Takbir! Takbir! Mashaallah, hamkujua nyinyi kumjibu, angesuliza mwalimu anani Minister wa Education, hatujui mwingine ni nani? Hiyo ngetoa 1000 wote mngepawa leo nyinyi.
Jamani, natukua fursa hii kushukuru mmoja mmoja. Kwanza tumshukuru Bwana Waziri ambaye alhamdulillah tumewahi kuwa naye Chuo Kikuu cha Moi akiwa mhadhiri pale, na alhamdulillah alipokuja Mombasa kama mkuu wa ndaki hii ya hapa, pia tukawa naye bewa hapa la Mombasa, na ametusaidia pakubwa kwa mawazo na pia kutukua vijana wetu kwenda kusoma masomo mbalimbali pale Chuo Kikuu cha Moi. Ana shughuli nyingi kama mnavyojua, lakini neno huvundwa na neno. Amevunda neno lake, amekuja hapa kwa sababu yuwapenda watoto, yuwapenda elimu, apenda jamii yake ya Mombasa. Pili, namshukuru mfadhili wetu mkuu ambaye ni Madam Sauda na kundi lake la Page by Page. Wamejitolea muhanga kutoa katika jamii ili jamii ipate kufaidika. Na sisi vijana tunaahidi kwamba tutapatumia mahali hapa vizuri na tutainua kiwango cha elimu cha maeneo yetu. Namshukuru bwana dadangu chifu, naibu wa chifu, kuja kuweza kufika hapa na kuweza kutupatia zile baraka za utawala, na maanake anawakilisha administration, utawala, na watu hawa wana mambo mengi sana, lakini amekuja kwa sababu yeye pia ni mama, ana watoto, ana wajukuu wanaotaka kusoma. Amekuja kuangalia wajukuu wake watakuja mahali gani, wanae watakuja mahali gani kusoma. Namshukuru mzee wetu wa mtaa katika mentors wanaotumenta hawa kina Babu Ali, ambapo kuanzia mwanzo nilipomwambia alisema mimi nitavunda yangu yote na nitakuja. Na sitaki nije tu niwe begi, nataka nije niwe nitabeba lile begi. Kwa maana aje azungumze, na alhamdulillah amezungumza maneno mazito na ya kuweza kutuhamasisha. Maalim Ustadh Ali Abu, jina lako maarufu ni Abu Shuraim, ustadhi wetu, imamu wetu wa Mandhry, naye ameata mambo yake ya kuzunguka ya harakati ya kuweza kuangalia umma ulivyo, Ramadhani ya karibia na mambo mengi. Amesema nitaata, lakini mimi nitafanya bidii nije, kwa sababu ni mujitamaa wake anauongoza katika masala ya elimu. Nitawashukuru walimu ambao hawa ndio walengwa wetu. Bila ya hawa hatuwezi kuwapata hawa. Wazazi wanawaamini hawa, ndio akawapa hawa kutuletea sisi. Kwa hivyo nyinyi ni kiungo muhimu na tuwathamini mno. Kuja kwenu hapa mwatujenga sisi na muijenga jamii. Alafu nawashukuru kina ndugu yangu Alawi Abzein na walimu wa shule mbalimbali. Nawashukuru wasimamizi wa hii library. Na mwisho kabisa, ingawa ingekuwa ni mwanzo, ni governor kuweza kumruhusu Daktari Mbora Ali aje hapa ifungue kwa niaba yake. Maanake daktari alisema Gavana ameniambia mimi nije nifungue. Yeye mwenyewe atakuwa na siku yake ya kuja kuangalia hapa. Kwa hayo machache jamani, nawaambia alhamdulillah, tumpigie huyu mgeni wa heshima karabanda mbili tatu. Karabanda! Karabanda! Senorita! Asanteni. Vijana mmefanya vizuri, mmevumilia joto, jua kumngojea mgeni wa heshima. Hiyo 1000 itoe jamani.
Basi sitoa 1000, nitawachia walimu 3,000 angalau wataangalia soda, sio?
Inshallah.
Sawa. Haya, asanteni.
Haya. Wamekaa maskini hao. Na? Tuingojea. Italetwa.
Masalama inshallah.
Afwan. Salama jamani. Haya, hata ashuke waziri. Ndio natoka mimi. Ndio natoka lakini hawataki.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.